بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya darsa yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia wajue watu pekee watakaolipwa malipo yao siku ya Kiyama bila ya hisabu. Wajue watu pekee watakaolipwa malipo yao bila ya hisabu. Na leo insha Arrahman alladhi allama alquran, tutaishi na Quran. Mada yangu ya leo nitaijengea misingi imara ya kitabu cha Allah jalla fi ulah, Qurani tukufu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotuambia taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu abadan. Akaanza na kitabu cha Allah akasema kitaballahi, kitabu cha Allah, wa sunnati, na sunna zangu. Masadiru sharia, machimbuko makuu ya sharia za Kiislam ni Qur'ani na Sunna. Walqur'anu awalan thumma sunna thaniyan, Qur'ani kwanza kisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake cha Adabu Zafaf anasema wama zala al-a'immatu yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunnah was-sunnata ala al-ijma' wal-ijma' ala al-qiyas. Maimamu wa Kiislamu hawajapatapo kuacha kuitanguliza Qur'ani kwanza kabla ya sunna.
Kisha sunna kabla ya ijma' na kisha ijma' kabla ya qiyasi. Mada yangu ya leo, kwa bahati mbaya sikuwa na fursa nzuri ya kufanya sana maandalizi. Hadithi tutakazochukua zitakuwa ni chache mno, pengine ni hadithi moja au mbili, lakini tutaishi na Qur'ani kwa wingi. Na moja kwa moja nataka nikwambie watu pekee ambao watakuja kulipwa malipo yao siku ya Kiyama bila ya hesabu ni akina nani? Katika kusoma kwangu Qur'an, laqad tasaffahtu safahati alqur'ani kulliha, nimepekua Qur'ani nzima kwa haraka haraka, sijapatapo kuona aya iliyosema Allah atakuja kuwalipa watu fulani malipo yao siku ya Kiyama bila ya hesabu, isipokuwa ni aya moja tu ndani ya Suratu Zumar. Na wale watu ambao Allah kaahidi ya kuwa atakuja kuwalipa siku ya Kiyama malipo yao bila ya hesabu, si wengine ndugu zangu, ni wafanyao subira, ni wavumilivu katika ulimwengu huu kutokana na mambo mbalimbali, ni wafanyao subira katika ulimwengu huu. Namna subira ilivyokuwa ina uchungu, subira ilivyokuwa ina uzito, Allah ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratu Zumar aya nambari 10 anasema wazi kabisa kinaga ubaga, na usikilize Allah anasemaje, na nitachukua sehemu ya aya. Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subhanallah. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tena wataalamu wa lugha wanajua innama ni nini. Wataalamu wa lugha wanasema innama ni adatu hasrin wa qasrin, ikiwa ina maana si vinginevyo. Innama, hakika si vinginevyo, yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo wafanyao subira watakuja kulipwa malipo yao stahiki siku ya Kiyama bila ya hesabu. Hongereni wafanyao subira katika ulimwengu huu. Hongereni mnaofanya subira katika shida za dunia, mnaofanya subira katika mitihani mbalimbali, kwa kujua uzito wa subira na kwa kujua thamani ya subira. Allah anasema ndani ya Qur'an katika Suratu Zumar, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watalipwa wafanyao subira malipo yao.
Thawabu zao, ajri zao bila ya hesabu. Ni aya pekee ndugu zangu, kwa research ya haraka haraka niliyoifanya ndani ya Qur'an iliyokuja katika mtindo kama huu, mfumo kama huu, sigha kama hii, structure kama hii, kwamba hakika watu fulani watakuja kulipwa malipo yao siku ya Kiyama bila ya hesabu. Sikupatapo kuona aya illa hii, na sikupatapo kuona watu ambao Allah kawaahidi ndani ya Qur'an ya kwamba atakuja kuwalipa malipo yao kamili, tena bila ya hesabu wala sabiqata adhab, isipokuwa ni watu wa subira. Kwa hiyo mada yetu ya leo, wajue wale watakaokuja kulipwa malipo yao siku ya Kiyama bila ya hesabu. Na moja kwa moja nimefumbua fumbo na nikafungua mada na nikakupa signal na nikasoma aya iliyotoa jawabu ya wale watakaokuja kulipwa malipo yao siku ya Kiyama bila ya hesabu, ni si wengine isipokuwa ni wale watu wanaofanya subira hapa duniani. Kabla ya kukupeni aya mbalimbali ndani ya Qur'an zinazozungumzia uzito wa subira, thamani ya subira, malipo ya watu wanaofanya subira, ni vizuri tukafahamu fama huwa sabru lughatan wa istilaha. Nini maana ya subira kilugha na kisheria? Neno la subira maana yake nini? Wanawachuoni wa lugha wanatuambia sabru lughatan huwa alhabsu walman'u. Subira kilugha maana yake kufunga na kuzuia. Wastilahan, na kisheria, subra maana yake habsu nafsi anil jaz'i wal lisani anil shakwa au tashakki. Ni kuizuia nafsi isiwe inapapara, isiwe inababaika, isiwe inapapatika pindi inapopata matatizo na mitihani katika dunia. Lakini pia kuizuia ulimi pindi unapopata matatizo na mitihani kutoka kwa Allah. Zuia ulimi wako, usipende kulalamika wala kushtaki hovyo kwa watu. Mimi bwana ni fungu la kukosa, sisi wengine tushaandikiwa maisha haya bwana, ni kufa na njaa tu, mimi ni mtu wa maradhi tu siku zote. Usipende kulalamika, izuie nafsi yako isibabaike, isipapatike, isipaparike pindi inapopata mitihani ya Allah. Lakini pia zuia ulimi wako, usishtaki kwa lolote, na siku zote uwe ni mwenye kumshukuru Allah jalla fi ula. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema nini? Ajaban li amri lmu'min, maajabu yaliyoje juu ya mambo ya mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, mu'min mambo yake yote ni ya kheri tu. In asabathu sarrau shakar fakana khairan lah, mu'min akipatwa na kheri, akipatwa na furaha, akipatwa na neema, humshukuru Allah, na kwa kufanya hivyo ni kheri kwake.
Wa in asabathu dharra'u sabar, na muumini akipatwa na matatizo, mabalaa, misukosuko, mitihani ya dunia, hufanya subira, fakana khairan lah, na hilo kufanya kwake hivyo ni kheri kwake. Kisha akasema walaisa dhalika illa lilmu'min, hayo si mwenye kuyapata illa mu'min peke yake. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio maana ya subira kilugha na kisheria. Wanawachuoni wanatuambia subira zimegawanyika katika vigawanyiko vikuu vitatu. Sikiliza vizuri. Al-Imam Al-Harawi wal-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahumullahu ta'ala wanatuambia ya kuwa as-sabru ala thalathi darajat, subira imegawanyika katika daraja tatu. Sikizeni vizuri. Wakasema as-sabru billah was-sabru lillah was-sabru ma'a Allah. Wengine wakasema subira zimegawanyika katika maeneo makuu matatu. As-sabru ala taa, kigawanyiko cha kwanza ni subira juu ya taa na ibada. Kumbe ibada pia yataka subira, kumbe taa pia yataka subira, kumbe matendo mema pia yataka subira. Ndio maana wakasema aina ya kwanza ya subira asabru ala taa, ni kufanya subira juu ya taa. Kitendo chako cha kuweka pembeni shuka lako saa 9 usiku, saa 10 usiku, risali moja kabla ya fajri, ukaswali walau rakaa mbili, hii yataka subira ndugu zangu. Kitendo cha kusikia salatu khairun minan naum, ukatupa shuka lako, ukaacha usingizi wako, ukamwacha mke wako, ukaenda msikitini. Bashiril mashaina fi dhulami binnuri tami yauma alqiyama. Hongereni watu wa salatul fajri. Bwana Mtume anasema wapeni habari njema, wapeni bishara njema wale wanaotoka kipindi cha kiza kwenda kutekeleza ibada ya sala. Wapeni bishara kwa kuwa mnatembea kizani kwa ajili ya kufuata sala. Bishara njema ya kupata nuru iliyokamilika na iliyotimia siku ya Kiyama. Asabru ala taa, subira juu ya taa. Ibada zote ndugu zangu zinataka subira. Funga yataka subira. Yad'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Katika hadithi ambayo mpokezi ni Bwana Mtume Muhammad, msimulizi ni Bwana Mtume Muhammad, anasemaje? Anasema Allah, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm, matendo yote ya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa saum. Fa innahu li, hakika ya saumu ni ya kwangu mimi Allah, wa ana ajzi bihi, na mimi Allah ndiye nailipa malipo ya mfungaji. Kwa nini ya Allah? Yada'u ta'amahu, mfungaji anaacha chakula chake kizuri, wa sharabahu, anaacha vinywaji vyake vizuri, wa shahwatahu, anaacha matamanio yake ya halali ya mke wake, mchana kutwa mwezi mzima, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Asabru ala taa, subira juu ya taa. Walidhalika Qur'ani yathibitisha hilo katika Suratul Baqara. Hebu sikiliza, katika Suratul Baqara Allah anasemaje? Wasta'inu bis-sabri was-salah Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun 'alal khashi'in. Najisaidieni kwa subira na kwa sala mkipata mitihani, majanga, mabalaa, mitihani ya maradhi, mitihani ya familia, mitihani ya watoto, mitihani ya riziki. Allah anasema shikamaneni na vitu vingapi ndugu zangu? Viwili. Wasta'inu bisabri wassalah, najisaidieni kwa kushikamana na subira na kwa kusimamisha sala. Kisha akasema wa innaha lakabiratun 'alal khashi'in, na hakika ya sala ni jambo zito mno isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Hongereni waswaliji wa swala tano. Kwa ushahidi wa Qur'an, nyinyi ni wanyenyekevu, nyinyi hamuna kibri mbele ya Allah, nyinyi mmetii amri ya Allah, nyinyi mnamswalia Allah mara tano kwa siku, yataka subra hiyo. Na ndio maana Allah akathibitisha akasema, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, hakika ya sala ni jambo zito mno isipokuwa wale wafanyao subira. Aina ya pili ya subira, as-sabru ala al-ma'siyah, subira juu ya maasiya, juu ya maasi na madhambi. Nafsi inapenda madhambi ndugu zangu, shaitani ametupambia ndugu zangu. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil wama kanu muhtadin. Katika suratu Namli, wakati mdudu mchungu anaeleza habari za Balqis, akasema nimewakuta watu wake wanasujudia jua kinyume cha Allah. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaitan amewapambia matendo yao. Fasaddahum ani sabili, akawazuia na njia ya Allah na njia ya haki. Kwanza ana mansib, ana cheo, ana hadhi, ana pesa, lakini pili mzuri. Kamwita bana, nimeoza kwako, nimekulavu na kupenda. Faqala inni akhafu Allah, akasema hakika yangu mie namwogopa nani? Namwogopa Allah. Nataka subira. Vijana wenzangu, sasa hivi hamjapigiwa ngoma mnacheza, mkipigiwa ngoma, huu mfano wa Kiswahili mnauelewa? Yaani hapa ulipo hujafatwa na mwanamke akakwambia, kijana, samahani, mimi nimekupenda sana, tunataka tuwe marafiki, tuwe wapenzi. Hujaambiwa hilo, unahangaika wewe, unatafuta kama kijogoo, kila akiona kuku anamtaka. Je, akijitokeza mwanamke hapo, bwana kijana, unafanya kazi gani? Wewe kijana mzuri bwana, mimi nakutaka bwana, tuwe marafiki bwana. Si utasema bwana yes, kajileta mwenyewe. Penye miti hamna wajenzi, kaja mwenyewe shekhe, mimi nitafanyaje shekhe, si ndio? Kwa hiyo subira ya aina ya pili ndugu zangu, asabru ala almasiya, kufanya subira juu ya maasi, kuacha maasi yataka subira. Na aina ya tatu ya subira ndugu zangu, asabru ala maqadirillah, kufanya subira juu ya qadari mbalimbali za Allah jalla fi ulah alizozikadiria kwetu. Kila mmoja wetu Allah hapa anampima. Twende katika suratu Al-Ankabut, twende Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna Walaqad fatanna alladhina min qablihim falayalamanna Allahu alladhina sadaqu walayalamanna alkadhibin. Ahasiba nnasu an yutraku, hivi watu wanadhani wataachwa hivi hivi bure bure. An yaqulu amanna, baada ya wao kusema sisi tumeamini, ni waumini kamili. Wahum la yuftanun, bila ya kupewa mitihani na fitna na misukosuko mbalimbali. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, tayari hakika na bila ya shaka tumekwisha wapa mitihani, misukosuko, mabalaa na fitna mbalimbali waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, ili Allah apate kujua wale wa kweli na wale waongo. Twende katika suratu Muhammad. Vijana tupo pamoja? Vijana wa sunna mupo? Sisi tumeambiwa tufate nini na nini? Kitabu. Someni kitabu. Vijana wengi kitabu waupe. Vijana wengi kitabu waupe. Vijana wengi kitabu hiki hawakijui, hawajakisoma na hawajakihifadhi. Al-Imamu Nawawi, chukua hiyo katika Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 33. Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 37, ukurasa wa 37 Al-Majmu' kwa tabaa yangu, chapa yangu, anasema kana salaf, walikuwa wema waliopita, la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita walikuwa hawasomeshi watu fiqhi wala hadithi mpaka ahifadhi Qur'ani kwanza. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa anasema al-Qur'anu aslul ulum, Qur'ani ndo asli ya ilmu zote. Ibn Abdul Barri katika kitabu chake cha Fadailul Ilmi anasema al-ilmu darajatun wa rutabun wa manaqil, ilmu ni daraja baada ya daraja, hatua baada ya hatua, step by step. La yajuzu taaddiha, haifai kuruka hatua za elimu. Faman taaddaha jumlatan faqad taadda sabila salaf, atakayekwenda kinyume na zile taratibu, njia za kutafuta ilmu kwa ujumla, hakika amekwenda kinyume na njia ya salaf as-salih, wema waliopita. Waman taaddahu amidan dhalla, atakayekwenda kinyume na njia ya wema waliopita maksudi, huyo kapotea. Waman taaddahu mujtahidan zalla, na atakayekwenda kinyume na njia za wema waliopita kwa jitihada zake, huyo ametereza. Kisha akasemaje? Fa awwalul ilmi, hatua ya kwanza ya ilmu, daraja la kwanza la ilmu, hifdhu kitabillah, kuhifadhi kitabu cha Allah. Wengi wetu tunasema sisi watu wa kitabu na kitabu pangu pakavu tia mchuzi. Mtu wa sunna kikweli kweli, kwanza Qur'ani lazima ataijua na ataisoma. Utatoaje da'wa hali ya kuwa hujui Qur'ani na hujahifadhi Qur'ani? Nenda mwishoni mwa suratu Qaf, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Mtume anaambiwa awakumbushe watu kwa Qur'an. Leo madai wangapi anaweza kukaa kwenye meza anatoa da'wa, anatoa akwali za maulama tu, qala Albani, qala Ibn Uthaymeen, qala fulani, ni wanawachuoni ala aini wa rasa, hatujawakataa, lakini qala Allah husikiagi. Pangu pakavu tia mchuzi. Unahifadhi maneno ya maulama, Qur'ani kope. Hii ni hatari ndugu zangu. Twende sasa katika suratu Muhammad. Allah anasemaje? Tutakupimeni, tutakupeni mitihani. Wala nabluwannakum Hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Wala nabluwannakum, na tutakujaribuni, tutakupeni mitihani, misukosuko na mabalaa. Hatta na'lama almujahidina minkum, mpaka nijue mimi Allah ni nani katika nyinyi anaipigania dini hii kikweli kweli. Wasabirina, na mpaka nijue nani katika nyinyi ni watu wa subira. Wanabluwa akhbarakum, na nitakupeni mitihani na misukosuko na mabalaa na majaribu juu ya habari zenu na mambo yenu. Walidhalik, katika hadithi iliyo sahihi Bwana Mtume anasema, Sheikh Songoro utaniwa radhi leo, mimi leo hadithi huwa napenda kutoa kwa sanadi yake na matni yake na silsila yake na nambari zake. Leo sina hadithi, ndio maana unaona sisemi kapokea nani kwa nambari gani. Leo ni siku ya Qur'ani, Sheikh. Kwa hiyo hadithi zikija nitazinukuu bila kutaja nambari, kwa sababu sikuwa ni mwenye kuzipitia. Nimeamua leo kustick na Qur'an. Katika hadithi anasemaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu ya suala zima la subira? Alikuwa akipita makaburini siku moja, akamkuta mama mmoja kashikilia kaburi la mtoto wake analia. Mtume akamwambia, isbiri wahtasibi ya amata Allah, fanya subira, taraji malipo kutoka kwa Allah, we mja wa Allah. Na Mtume akapita. Yule mama kwa sababu ana uchungu wa kufiwa na mtoto wake, alitoa maneno mabaya dhidi ya Mtume Muhammad. Alimwambia, ilaika anni fa innaka lam tusab bimusibati, achana na mimi wewe, hakika hujapatwa na msiba kama wa kwangu, hujui uchungu wa kufiwa. Huko hajaona ni nani anayemjibu. Watu wakamwambia, unajua maneno yale ulikuwa ukimwambia nani? Akasema hapana, ulikuwa ukimjibu Bwana Mtume Muhammad. Akababaika maskini na kupata tabu sana, akaenda mpaka mbio nyumbani kwa Bwana Mtume. Rawi wa hadithi anasema hakumkuta mlangoni kwake mlinzi, kuonyesha Mtume alikuwa simple maskini. Kaingia mpaka ndani, hodi, anakutana na Mtume, Rasulullah, nisameh, sijakujua kama wewe ndio ulioniambia nifanye subira, nitaraji malipo kutoka kwa Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumshushua, hakumzomea, hakumfedhehesha, hakumlaumu, bali alichomwambia, innama sabru ala sadamati alula. Subra ya kikweli kweli inatakiwa pale unapopatwa na tukio la kwanza, unapopatwa na mtihani wa kwanza. Mtihani wa kwanza kupatwa ni mzito, maanake ni kishindo cha kwanza ndicho kinachohitaji subira. Kwa hiyo akampa wasia aweze kufanya subira. Katika kitabu cha Uddatu Sabirin ukurasa wa 85, wema waliopita as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa wanapenda kusema mali la asbiru waqad wa'adani Allahu ala as-sabri thalatha khisal, kwa nini nisifanye subira ili hali Allah ndani ya Qur'ani ameniahidi mimi mwenye kufanya subira, kaniahidi zawadi kuu tatu, mambo makuu matatu. Kullu khaslatin minha, kila jambo moja katika haya mambo makuu matatu, khairun min ad-dunya wama alaiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake.
Haya yanapatikana wapi hayo shekhe zangu? Katika Suratul Baqara aya inasema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Kisha angalia, wabashiri sabirin. Allahu akbar, wape bishara njema wafanyao subira. Allah akasema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wape bishara njema wafanyao subira, ambao pindi watakapopatwa na msiba, wakapatwa na mtihani, wakapatwa na janga, wakapatwa na msukosuko, wakapatwa na balaa, wanasema nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi sote ni wa Allah na kwake yeye Allah tutarejea. Sasa angalia, baada ya aya hii Al-Baqara, aya iliyofuata inatoa ahadi kuu tatu, zawadi kuu tatu kwa watu wenye kufanya subira. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Ulaika, hao, alaihim, juu yao, salawatun, ya kwanza hiyo wa rahma, ya pili hiyo, wa ulaika humul muhtadun, alhidaya ya tatu hiyo. Suali, hal hunaka farqun baina as-sala war-rahma? Je, kuna tofauti baina ya swala na rahma? Ngoja tuongee kiilmu kidogo, mashekhe wapo watanisaidia. Alafu ilmu hiyo majawabu yatatoka ndani ya Qur'an. Sawa jamani, tuko pamoja? As-salatu, ar-rahmatu, mal farqu baina as-salah, as-salawat war-rahma? Nini tofauti baina ya neno la as-salah, jamu yake as-salawat, na neno la rahma? Wanawachuoni wanasema maneno haya idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Neno la sala na neno la rahma wakati mwingine vikikutana vinaachana na vikiachana vinakutana. Nini maana yake? Wakati mwingine vina maana moja na wakati mwingine vina maana tofauti. Twende sasa tupate ushahidi kwamba wakati mwingine swala na rahma vinafanana, wakati mwingine havifanani, si ndio hivyo eh? As-salatu lughatan ad-du'a, si ndio? Swala kilugha nini? Dua. Qur'an imethibitisha hilo, inasemaje? Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wasalli alaihim ayid'u lahum, e Muhammad, waombee dua umma wako. Kwa nini? Inna salataka, hakika ya dua zako, sakanun lahum, ni utulivu kwao. Ndivyo eh? Lakini neno hili la swala wakati mwingine ina maana ya dua kilugha, wakati mwingine ina maana ya athana. Athana, kumsifu mtu na kumtaja kwa sifa nzuri. Hunaka fil malai al-a'la, huko kwa viumbe watukufu mbinguni. Twende katika Suratul Ahzab, Allah anasema nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia. Salatullahi, ma hiya salatullah? Swala ya Allah hapa ni nini?
Ni dua? Hapana, haiwezi kuwa dua. Allah anaombwa yeye, yeye atamuomba nani hiyo dua? Sawa. Swala ya hapa ina maana gani? Wako maulama wanasema swala ya Allah kwa mtume ina maana ngapi? Ina maana ngapi mashekh? Maana mbili. Maana ya kwanza ina maana ya athanau fil malai al-a'la, kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtaja kwa sifa nzuri huko mbele ya malaika. Na as-salatu ina maana nyingine katika aya hii, ina maana ya rahma. Bimaana hakika ya Allah anamswalia Bwana Mtume, maana yake Allah anashusha rahma zake kwa Bwana Mtume. Kwa maulama wamesema swala ya Allah juu ya Mtume ina maana mbili. Maana ya kwanza inaweza ikawa Allah kumtaja mtume wake kwa sifa njema huko mbinguni mbele ya malaika viumbe watukufu, na maana ya pili Allah hushusha rahma zake juu ya mtume wake. Sawa. Ushahidi shekhe wangu kwamba sala wakati mwingine ina maana ya rahma. Twende Suratul Ahzab. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah utajo ulio mwingi, mdhukuruni Allah kwa wingi, si ndio eh? Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mtukuzeni mumsabbih asubuhi na jioni, sawa eh? Huwa alladhi, malizeni, yusalli alaykum wa malaikatuh. Kumbe Allah wakati mwingine Allah pia huwa anatuswalia sisi, si ndio? Huwa alladhi yusalli alaykum. Je, anatuswalia vipi? Swala ya hapa ina maana gani? Wakasema maulama, anawatakia rahma, anawashushia rahma zake. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo as-salatu warahma wakati mwingine vinaweza vikafanana kwa maana na wakati mwingine vinakuwa na maana tofauti. Shekhe, tupe ushahidi kwamba as-salatu na arrahma wakati mwingine vina maana mbili tofauti. Aya hii niliyowasomea katika Suratul Baqara inasemaje shekhe? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hao wafanyao subira juu yao pana swala. Maana yake nini? Pana rahma. Kwa hiyo wafanyao subira, zawadi ya kwanza ambayo Allah anawapa, anawashushia nini? Rahma zake. Nani anaweza kununua rahma za Allah? Nani? Jambo la kwanza. Wakasema wengine hapana, haina maana ya rahma, kwa sababu baada ya swala likatajwa neno la rahma, si ndio jamani? Wakasema swala hapa ina maana ya athana, na ndio kauli sahihi. Kauli sahihi shekhe, kwa ushahidi upi? Qur'ani Suratul Baqara baada ya aya hii imethibitisha na kutofautisha baina ya as-sala na rahma. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, maana yake nini? Hao wafanyao subira juu yao pana thanaullah, Allah anawasifu na kuwataja vizuri huko fil mala'il a'la, mbinguni mbele ya malaika, kwamba na waja wangu nawapa misukosuko, lakini wanafanya subira. Allah anakutaja vizuri, sio CV nzuri hiyo, sio tazkia nzuri hiyo. Kwa hiyo aya hii ulaika alaihim salawatun ina maana ya athana, sawa. Allah anawataja vizuri na kwa sifa nzuri huko mbinguni. Ya kwanza hiyo. Jambo la pili, wa rahma, na anawapatia nini? Rahma. Jambo la tatu, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio watakaoongoka au walioongoka. Kwa wafanyao subira ndani ya Suratul Baqara, Allah anawapa bishara ya kuwapa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, atawataja kwa sifa nzuri Huko mbele ya viumbe watukufu mbinguni. Jambo la pili, atawashushia rahma zake. Jambo la tatu, atawapa hidaya yake, uongofu wake. Ndio maana wema waliopita walikuwa wakisema kwamba kwa nini nisifanye subira hali ya kuwa nimekwisha jua ya kuwa Mola wangu ameniahidi mambo makuu matatu. Kila jambo katika hayo mambo makuu matatu ni kubwa kweli kweli kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Ndugu zangu, katika Suratul Mu'minun, watu wa motoni watakapopelekwa motoni, Allah atuepushe na moto wake, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Watalalamika sana, watawaona wale Waislamu na waumini waliokuwa wakiwadharau duniani wanaingia peponi. Kisha Allah atawaambia, sikizeni aya hiyo, Suratul Mu'minun. Allah atawaambia, fattakhadhtumuhum sikhriya fattakhadhtumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri. Hawa waja wangu leo mnawaona peponi, watu wa motoni mpaka mnashangaa, hawa tulikuwa tunawadharau duniani, kumbe leo wametoboa, kumbe leo wameshinda, kumbe leo wameingia peponi. Allah anawaambia, mlikuwa mkiwafanyia istihza, sukhriya, maskhara, mkiwadharau, mlikuwa mkiwacheza shere, mnawataja kila wakati mpaka wakakusahaulisheni na utajo wangu. Na watu kama hawa wapo duniani leo, wakikaa katika vikazi vyao, badala ya kumdhukuru Allah wanataja majina ya watu. Ndio maana Sayyidina Umar alikuwa akisema dhikrullahi dawaun wa dhikru nnasi daun, kumtaja Allah mara kwa mara ni dawa, na kutaja taja watu na kuwasengenya mara kwa mara huo ni ugonjwa. Kisha Allah akasema wa kuntum minhum tadhakun, na mlikuwa mkiwacheka watu wangu kwa sababu ya hali zao, muonekano wao duniani. Mahallu shahid sasa njoo, inni jazaituhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun, hakika yangu leo nimewalipa malipo kede kede, malipo kemkem, kutokana na subra walizofanya duniani, na kwamba hakika yao leo ndio wenye kufuzu. Kwa hiyo subira humpelekea mtu siku ya Kiyama afanyeje? Afanyeje? Afuzu. Ndugu zangu, tuko pamoja? Wafanyao subira katika dunia hii, Allah anawathibitishia yuko pamoja nao. Na katika vitabu vya tauhid hii inaitwa maiyatullah. Inaitwaje? Maiyatullah, uwepo wa Allah nasi. Halillahu maana, je, Allah yuko pamoja nasi au hayuko pamoja nasi? Jawabu, Allahu maana, Allah yuko pamoja nasi au hayuko pamoja nasi? Yuko pamoja nasi. Tazama tofauti baina ya ahlu sunna wal jamaa na makundi mengine. Ahlu sunna wal jamaa tunaamini, na Allah tujalie tuwe kweli ahlu sunna wal jamaa. Tunaamini ya kuwa Allah yuko pamoja nasi kwa ilmu yake, kwa ujuzi wake, kwa kutuona kwake na kutusikia kwake. Makundi mengine wanaamini Allah yuko pamoja nasi kwa dhati yake, jambo ambalo sio sahihi.
Tupe ushahidi shekhe, kama Allah yuko pamoja nasi kwa elimu yake, ujuzi wake, kutusikia kwake na kutuona kwake, na sio kwa dhati yake. Twende Taha. Twende wapi? Suratu Taha. Allah anamwambia nini Musa na Harun? Qala la takhafa. Sheikh Songoro, wataalamu wa lugha anakuambia la takhafa. Alkhitabu huna lithnaini, kwa ajili ya watu wawili. Qala la takhafa, akasema nyinyi wawili msiogope. Ingelikuwa anamsemesha mtu mmoja angesema la takhaf, na ingekuwa anawasemesha wengi akasema la takhafu, si ndio? Lakini kaleta alif ya muthanna, la takhafa, alif ya nini? Ya muthanna. Watu wa lugha wanasema wal muthanna yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya. Tuko pamoja? Qala la takhafa, Allah akawaambia hao wawili, wepi? Wepi? Musa na Harun. Sawa? Msiogope, la takhafa, msiogope nyinyi wawili. Kwa nini? Innani ma'akuma. Umeona alifu ya muthanna imerudi. Hakika yangu mimi Allah niko pamoja, niko pamoja, hakika yangu mimi Allah niko pamoja na nanyi wote wawili. Haya, uko pamoja nao kivipi ya Rabbi? Asma'u wa ara, nasikia na naona. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Akasema kumwambia Musa na Harun, nyinyi wawili msiogope, nendeni kwa Firaun mkampe da'wa, msiogope, msiwe na hofu, hakika yangu mimi niko pamoja na nyinyi. Asma'u, nasikia, wa ara, na ninaona. Hakusema niko pamoja na nyinyi kwa dhati yangu, kasema niko pamoja na nyinyi kwa elimu yake, si ndio? Ambayo ni kusikia na Sasa wanawachuoni wanasema man kana ma'a Allah kana Allahu ma'ah, yule atakayekuwa pamoja na Allah, Allah pia yuko pamoja naye. Waman kana Allahu ma'ahu lam yakhsar shay'an fi hadhihi dunya, na yule ambaye Allah atamthibitishia ya kuwa niko pamoja na wewe, huyo hajapata hasara yoyote duniani, mambo yake ni supa kabisa. Twende katika Suratul Anfal tusikilize Allah anasemaje, yuko pamoja na kina nani? Sikiliza hiyo. Allah anasema wasbiru, nafanyeni subira. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, nafanyeni subira, hakika ya Allah yuko pamoja na wafanyao subira. Umekosa nini? Allah anakuambia unavyofanya subira, unaikandamiza nafsi yako, unaizuia nafsi yako usikufuru, unazuia ulimi wako, hulalamiki. Vipi hali? Alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika wewe Allah yuko pamoja na wewe na utashinda, iko siku utashinda. Pamoja ndugu zangu, tukija katika Suratu Al-Baqara, Allah anatuhusia Waislamu na kututhibitishia yuko pamoja na sisi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ista'inu bis-sabri was-salah, enyi mlioamini jisaidieni kwa kufanya subira na kwa kusali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah yuko pamoja na wafanyao subira.
Tukija katika suratu Ali Imran, vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanakuambia hapo ndo ameua kabisa. Sio kuua kuua kabisa, eh? Ni lugha tu za mjini. Na mimi ni mtoto wa mjini kama Sheikh Zuberi, ila yeye ni mtoto wa jiji la Bujumbura na mimi ni mtoto wa jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama. Sikiza Allah anasemaje katika suratu Ali Imran. Katika suratu Ali Imran, msikize Allah anasemaje. Allah anasema wallahu yuhibbu sabirin, na Allah anawapenda wafanyao subira. Subhanallah, kwa kufanya kwako subira katika mambo mbalimbali katika ulimwengu huu unajipatia maiyatullah, uwepo wa Allah pamoja na wewe, lakini kubwa unajipatia mapenzi ya Allah. Allah anakupenda. Allah akikupenda wewe, nini umekosa? Nini umekosa? Nijibu. Hakuna ulichokosa. Walidhalika, subira kuonyesha kwamba ni ibada nzito na inatakiwa hasa mtu afanye subira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah anamwambia ndani ya suratu An-Nahli aya za mwisho afanye subira katika da'wa. Da'wa yahitaji subira, haihitaji subira? Hitaji subira sana. Hakuna kazi ngumu kama da'wa. Kwanza unaowalingania wengi hawapendi kulinganiwa. Na kuna aya katika suratul Hajji, vijana mlioandika andikeni hizi aya. Aya katika suratul Hajji, Allah anaeleza miongoni mwa sifa za makafiri, wakisomewa aya za Allah wanachukia. Muislamu hapaswi kuchukia mawaidha. Kuna Waislamu wanaweza wakamchukia shekhe tu, hamjui, hakujui, hana uadui na wewe, hujawahi kumwona live, umeona klipu yake anakanyaga zinaa, umemchukia kwa sababu ni tabia zako. Sasa kwa nini unamchukia shekhe? Au anaeleza ubaya wa tabia fulani kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, unachukia. Kosa la shekhe nini wakati shekhe yeye amesoma aya na akasoma hadithi? Tusiwe na tabia ya kuchukia mawaidha na tusichukie wanaotukumbusha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu sikiliza suratul Hajj inasemaje? Sikiliza suratul Hajj inasemaje? Wa idha tutla alayhim ayatuna bayyinat wa idha tutla alayhim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru wa idha tutla alayhim ayatuna ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar. Kwa wale ambao nimeona wanaandika, naomba niwatajie hii aya, ni aya nambari 72 Suratul Hajj. Sikiza Allah anasemaje? Wa idha tutla alayhim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar yakaduna yastuna alayhi yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina. Subhanallah. Na watakaposomewa aya zetu utaona chuki katika nyuso za wale waliokufuru. Nyuso za wale, sio za walioamini. Walioamini hawachukii maneno ya Allah. Na watakaposomewa aya zetu Utaona, utajua katika nyuso za wale waliokufuru chuki. Sio hilo peke yake, yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, wanakaribia kuwashambulia wale wanakaribia kuwashambulia wale wanaowasomea aya zetu. Kwa hiyo da'wa moja challenge zake tunaowakumbusha wengine wanachukia. Ukija sasa upande wa sisi kwa sisi, mtihani, majanga, mashekhe, majanga. Na ukimwona shekhe hampendi shekhe mwenzake, basi ujue hakusudii dini, anakusudia dunia. Ushahidi, nenda katika kitabu cha Ibnul Jauzi, Saidul Khatir, ukurasa wa 25, anasemaje? Taamaltu tahasuda baina alulama, nimefanya mazingatio maulama, wasomi, mashekhe kuhusudiana kwao. Nimefanya mazingatio juu ya maulama, mashekhe, wasomi juu ya kuhusudiana kwao. Faraaitu manshaahu min hubbi dunya, nimegundua chanzo chake ni kupenda dunia. Fa inna ulamaa al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun, hakika ya maulama wanaokusudia akhera hawakusudii dunia, siku zote wanapendana na hawahusudiani. Sasa sikiliza, Allah anamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutoa kwake da'wa, anatakiwa ajipambe na nini? Mwishoni mwa suratu An-Nahli Allah anamwambia nini? Wasbir wama sabruka illa billah, nafanya subira ewe Muhammad, hakika ya subira yako iko kwa Allah. Wala tahzan alaihim, wala usihuzunike juu yao. Wala taku fi dayqin mimma yamkurun, wala usipate dhiki juu ya vitimbi na vituko vyao wanavyokufanyia. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika ya Allah siku zote yuko pamoja na wale wacha Mungu na wale walio wema. Kila kitu ndugu zangu kinahitaji subira, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah anamwambia katika Suratul Ahqaf, anamwambia nini? Ajitahidi ajipambe na subira kama wale mitume wenzake wanne. Mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani wako 20 na ngapi? Katika 24 wametofautiana daraja, ndugu zangu, si ndio bana? Wametofautiana daraja. Allah kila mmoja kampa ya kwake. Sheikh Zuberi ana mambo mimi sina, mimi nina mambo pengine yeye hana. Kuna mambo anayo Sheikh Shakur mimi sina, pengine na yeye ana mambo ambayo mimi ninayo yeye hana. Sheikh Songoro ana mambo ambayo sisi hatuna na pengine na yeye tulionayo hana. Sasa hata mitume Allah ndani ya Qur'an anasema nini? Ndani ya Qur'an anasema mitume wenyewe ametofautisha baina ya rusulan faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume wenyewe nimewatofautisha katika fadhila na utukufu na daraja. Sasa katika mitume watano wakubwa, top 5, ambao wamefanya subra ya hali ya juu na wamekutana na majanga mazito, misukosuko mizito, pengine kushinda wenzao. Katika Suratul Ahqaf Allah anamuingiza Mtume Muhammad kuwa ni watano wao. Anamuingiza kuwa ni wangapi? Watano wao. Anamwambia nini? Anamwambia wasbir wama Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Allahu akbar. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tastajil lahum. Muhammad, fanya subira kama walivyofanya subira wale wenzio wanne ulul azmi, ambapo baada ya mtume kuingizwa ulul azmi wakawa wangapi ndugu zangu? Wa kwanza ni Nuh, wa pili ni Ibrahim, wa tatu ni Musa, wa nne ni Isa, wa tano ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia mtume anaamba fanya subra kama wenzio. Katika suratu Al-Qalam, Nun wal Qalam, Allah anamwambia fanya subira, usije ukashindwa subira kama mwenzio aliyemezwa na samaki. Nani? Yunus. Allah anasemaje? Fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut, fanya subira juu ya hukmu ya Mola wako mlezi, wala usije ukawa kama yule jamaa wa samaki, yani yule aliyemezwa na samaki. Idh nada wa huwa makdhum, alipomezwa na samaki akawa anamnadi Mola wake mlezi, huku ana amezongwa na misukosuko na mitihani na dhiki. Nabii Yunus alayhi salam ni nabii mtukufu jamani, sawa eh? Na Mtume anasema asitokee mtu akasema mimi ni bora kuliko Yunus. We nani Shekhe Yunus? Faddalahu Allahu ta'ala binnubuwati wa birrisala, Allah kamfadhilisha kwa kumpa unabii na utume. Lakini Qur'ani imeweka wazi alishindwa subira wakati alitumwa kwa watu wake. Kisa si mnakijua? Na ushahidi kwamba alishindwa subira, si aya imesema jamani, ni mimi nasema. Wasbir kama saba, inasemaje? Fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibi lhuti, fanya subira kutokana na hukmu ya Mola wako na wala usije ukawa kama yule mwenzio nabii mwenzako aliyemezwa na samaki. Da'wa pia yataka subira. Nabii nani? Luqman al-Hakim, Luqman ambaye kauli yenye nguvu ya maulama, lam yakun nabiyan wala rasula, hakuwa nabii wala mtume, bal kana abdan saliha, bali alikuwa ni mja mwema. Luqman katika wasia alizompa mtoto wake alimwambia nini? Ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, ewe mwanangu simamisha sala, ewe mwanangu amrisha mema, ewe mwanangu kataza mabaya. Kisha akamwambiaje? Wasbir ala ma asabak, fanya subira juu ya yale yatakayokukuta. Maana yake ukiamua kufanya kuamrisha mema na kukataza mabaya yapo yatakayo kukuta ewe mwanangu. Hivyo fanya subira juu ya yatakayokukuta baada ya kuwa ni mwenye kuamrisha sala na baada ya kuwa mwenye kusimamisha sala na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Suratul Muzammil, fanya subira, kwani hakika subira ni jambo nzuri sana, jambo jema sana. Anasemaje? Fasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila, fanya subira ewe Muhammad, tena subira iliyo nzuri kabisa. Tumefahamiana ndugu zangu? Nabii Yaqub alayhi salam, Allah alimpima hakumpima? Alimjaribu hakumjaribu? Alimpa mtihani hakumpa mtihani? Katika mitihani mizito aliyompa ndugu zangu, alikosa macho na alimpoteza mwanaye Wapekee mpendwa wake Yusuf alayhi salam. Na ndio maana Mtume anasema ashaddukum balaan al-anbiya'u thumma al-amthal fal-amthal, wanaoongoza kwa mabalaa na mitihani katika nyinyi ni manabii na mitume, kisha wale wenye kufanana nao na kufanana nao. Leo mimi na wewe, Allah akitupa mtihani mdogo, mimi Allah hanipendi, mimi Allah hanipendi, mimi na bahati mbaya, mi fungu la kukosa, kila nikiomba mimi naomba, mimi na shida gani? Mimi naswali sala tano, lakini angalia kuna watu hawaswali, mambo yao supa, naomba kila siku. Unakosa subira babu, unakosa subira. Kumbe inna Allaha idha ahabba abdan ibtalah, Allah akimpenda mja humpa nini? Humpa mitihani. Allah anakupenda wewe. Yaqub alayhi salam amesema mara mbili ndani ya suratu Yusuf kama ilivyokuja. Mara ya kwanza akasema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Alipoambiwa mtoto wako amepotea, ameliwa na mbwa mwitu, akasema fasabrun jamil, subra siku zote ni nzuri, subra siku zote ni njema. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah ndiye mwenye kutakwa msaada juu ya hayo mnayoniambia. Akasema tena baada ya Yusuf kupotea, baadaye tena akapotea nani? Nani kapotea? Binyamin ndugu yake. Akasemaje sasa? Watu wawili wamepotea. Hajakata tamaa ndugu zangu, msikate tamaa. Sheikh Songoro, unajua Qur'an nasema wanaokata tamaa ni makafiri na wasio Waislamu. Wewe niwasomee aya hiyo, Suratu Hud hiyo. Wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wala msikate tamaa kutokana na rahma za Allah, hakika si vinginevyo wanaokata tamaa ni wale makafiri. Waislamu hawakati tamaa bwana, si ndio? Ikaja tena katika suratu Az-Zumar, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu waliofanya maovu mengi, machafu mengi, wamedhulumu nafsi zao kweli kweli, msikate tamaa na rahma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote. Tumeelewana ndugu zangu? Na Yaqub hakukata tamaa alivyoona Yusuf kapotea, Binyamin kapotea, alisema nini? Fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Takbir. Subira ni njema, anasema watoto wake wanamwambia baba, Binyamin pia kachukuliwa na mfalme wa Misri, mwanao mwizi, kaiba kile chombo cha kupimia, mwizi mwanao. Akasema fasabrun jamil. Yusuf alipopotea akasemaje? Fasabrun jamil. Subra ni nini? Ni njema, ni nzuri. Binyamin tena akapotea, mtoto wangapi? Mtoto wangapi? Akasema tena fasabrun jamil, subira siku zote ni njema. Asa Allahu an yatiyani bihim jamia, huenda Allah akaniletea wote wawili. Na aliwapata hakuwapata?
Walirudi hawakurudi? Sasa Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Na mshairi anasema la ta'jalanna falaysa arrizqu bilajali, usiwe na pupa sana kwenye riziki, kwani riziki haipatikani kwa pupa na papara. Arrizqu fi llauhi maktubun ma'a alajali, riziki yako katika lauhul mahfudh imekwisha andikwa na ajali yako ya kuondoka duniani. Falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna, lau tukisema tufanye subra kweli kweli, riziki badala ya kuitafuta ingetutafuta yenyewe. Lakinahu khuliqa linsanu min ajali, lakini mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa na papara. Allah ametutaka tuhusiane kufanya subira, na ndio maana leo nimeona niwaandalie mada hii inayohusu subira. Allah anasemaje katika Suratul Asri? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr wal asri innal insana lafi khusr. Ninaapa kwa muda, ninaapa kwa zama, ninaapa kwa wakati. Ala hasabi nini? Ala hasabi ta'rifati alulama alajilla. Hakika ya mwanadamu yumo ndani ya khasara. Allah anasema wanadamu wote wamo ndani ya khasara, kasoro wangapi? Wanne tu. Illa alladhina amanu, wa kwanza ambao hawamo ndani ya khasara wale walioamini, isipokuwa wale walioamini. Haya, wa pili, waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema, yaliyo mazuri. Sifa ya tatu au mtu wa tatu, watawasau bilhaq, wakahusiana katika mambo ya haki, mambo ya kheri. Watawasau bisabr, na wakahusiana kufanya nini? Kufanya subira.
Takbir!
Allahu akbar. Katika Suratul Balad Allah anasema nini? Watawasau bisabri watawasau bilmarhama, na wakahusiana kwa subira na wakahusiana kwa kuhurumiana. Wanaohusiana kwa subira na huruma, Allah anasemaje? Ulaika ashabul maimana, hao ndio watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, tujalie ya Rabbi tuwe miongoni mwao ya Rabb. Wanaohusiana kwa subra na huruma, Allah anasema ndani ya Suratul Balad, hao ndio watu wa mkono wa kulia watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Dunia yahitaji subira, ndugu zangu. Mke na mume wasipofanyana subira wataachana dakika moja, na hakuna wanandoa katika dunia hii. Uongo kweli? Hata wewe na ndugu zako msipofanyana subira, udugu utakufa. Uongo kweli? Hata kazini, katika kutafuta riziki, kutafuta kufanya biashara, msipofanya subira hakuna linalofanyika. Kweli si kweli? Hata katika nchi msipovumiliana mkastahimiliana, amani ya nchi inakuwa haipo. Uongo kweli? Lakini pia hata wabaya wafanyeni subira. Kuna mtu ambaye hana wabaya? Sheikh Jaula unao?
Na baba iko nayo mwanadamu.
Wewe unao wabaya? Watu wabaya.
Watu wabaya.
Wewe Allahu Akbar.
Sina nao mimi. Niko na wacha Mungu, watu wa imani.
Sheikh Jaula anasema bwana, hamna mtu mbaya anaye mind Wala kumhusudu wala kumfanyia kisokoro kwinyo. Hata kama unaye mtu anakufanyia ubaya, jirani yako anakusumbua, anakufanyia hasad, kazini kwako mfanya biashara mwenzio anakufanyia vituko, mfanyie subira, subira yako inammaliza. Mshairi anasema wasbir ala kaidi lhasudi fa inna sabraka qatiluhu annaru taakulu ba'daha ba'dan in lam tajid ma taakuluh. Mfanyie subira hasidi wako, fanya subira juu ya vitimbi na vituko vya hasidi, hakika ya subra yako itamuua. Kwani moto siku zote hulana, hutafunana yenyewe kwa yenyewe. Moto ukikosa kitu cha kula, si unakulana wenyewe kwa wenyewe, yenyewe kwa wenyewe. Subira katika kila jambo Waislamu tunatakiwa. Mwisho katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 223, na ndio hadithi pekee ambayo nimeipitia kwa usahihi wake, yani kwa nambari. Nadhani hii mashahidi eh? Hadithi ndefu, Bwana Mtume anasema wasabru diyaun, na subira ni mwangaza. Mfanyao subira haupo kwenye kiza, upo kwenye mwangaza. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu, tujipambe na ibada ya subira, tujipambe na tabia ya subira, tufanye subira katika kila jambo. Ibada yahitaji subira, madhambi kuyaacha na kutoyasogelea yahitaji subira, kadari alizokuandikia Allah yahitaji subira, uzipokee kwa moyo mkunjufu. Watoto wako katika kuishi nao wanahitaji subira. Ukiwaachia laana dakika moja umewamaliza, umekosa watoto. Mke wako anahitaji subira, jirani yako anahitaji subira, muumini mwenzako anahitaji subira. Subira ndio itakayokufanya siku zote chake utakuwa failure na utakuwa umefeli. Na Allah atuepushe tusiwe wenye kufeli, na atujalie tuwe wenye kufuzu. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahmani, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu, na hakuna mwanadamu hata mmoja aliyekamilika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.